Zamani ilikuwa upande B, leo niko upande A. Nataka nikueleze sana mambo ya A, kisha nitakuonyesha kidogo kule B. Amen. Na ukiwa kanisani usiogope Freemason wala Illuminati wala majini wala uchawi wala uganga, usiogope. Mchungaji asubuhi alituhubiria akasoma neno moja katika maandiko yale, akasema usiogope. Ni kweli usiogope, neno lenye maana sana. Katika Biblia yako mara 365 limeandikwa. Kila siku Mungu anasema usiogope. Amen. Kwa hiyo univumilie kwa dakika chache tu, ninakwenda chap na mambo matano nataka kwanza uyasikie, lakini kichwa cha ujumbe walioandika nguvu ya neno. Nguvu ya neno. Nguvu ya neno. Jumbe wetu wa leo ni nguvu ya neno. Ipo nguvu kubwa ndani ya neno la Mungu au neno linalotoka kwenye kinywa cha mwanadamu. Aya, nguvu ya neno. Neno ni nini? Nimesema nguvu ya neno. Neno ni nini? Neno ni tamko linalotoka katika kinywa cha mtu linaloambatana na nguvu inayoenda kutenda jambo ambalo limekusudiwa na lile neno lililotamkwa. Nguvu ya neno. Neno ni nini? Neno ni tamko linalotoka kwenye kinywa cha mwanadamu, aiza baba, mama, kaka, dada, shangazi, mjomba, na hilo neno limeambatana na nguvu kubwa ambayo inaenda kutekeleza kile ambacho imekusudia kwenda kulitenda kule mbele. Kwa hivyo ikiwa ni neno la baba, la mama, la shangazi, la dada, la kaka, lina nguvu ndani yake. Sasa ndivyo ilivyo ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu zaidi ya maneno yote ya kibinadamu. Na neno la Mungu vile vile linakuja na nguvu, lakini neno la Mungu laja kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu, linakuja kwa kupitia kinywa cha mhubiri, amen, au kinywa cha baba, shangazi, mjomba, linaweza likaja neno la Mungu kupitia neno kwenye, kutoka neno linaweza kutoka kwenye kinywa cha mtu, baba, shangazi, mjomba, kaka, bibi, dada, likawa limeambatana na nguvu yenye madhara ndani yake. Lakini kama lilikuwa limetoka kwa baba, linakuja limebeba baraka, limetoka kwa mama limebeba baraka, kwa rafiki limebeba baraka, kwa kaka, dada limebeba baraka, kwa watu baki limebeba baraka, litaambatana na nguvu ya baraka ile neno. Amen. Kwa hivyo ipo nguvu kubwa sana ndani ya neno. Amen. Kuna mambo matano ya kuzingatia ili neno liweze kuthibitisha hiyo nguvu ndani ya maisha ya mtu. Amen. Nilikuwa upande B, kutoka upande B kuja upande A ilitegemeana na neno nililolisikia. Na upande B nilipoingia kulikuwa na neno lililoniingiza upande B. Na ishara mbalimbali nikaenda kuingia upande B. Zamani tunakumbuka kulikuwa na cassette, eh? Ukizungusha inahama inaenda upande B. Ikijaa B tunaizungusha inarudi A. Yesu alizungusha kutoka B akaleta A. Amen. Yesu ni mwaminifu, ni rafiki wa karibu mno. Jambo la kwanza, ili nguvu ya neno iweze kuthibitika kwa mtu, jambo la kwanza ni kusikia. Kusikia, kusikia, kusikia. Kusikia ina maana sana katika kulitimiliza lile neno. Kwanza kusikia. Je, ninasikia? Andika tu afu nitaenda kutembea baadaye. Namba mbili, kufahamu. Kufahamu. Kufahamu kile ulichokisikia. Namba mbili, kufahamu. Namba tatu, kutii. Namba tatu ni kutii. Namba nne, kufuata maelekezo. Nikiwa nimekuacha tu unasema rudia. Namba tano, kuamini. Kuamini. Amen. Namba tano ni kuamini. Ili lile neno ambalo unalisikia liweze kuwa na nguvu kwenye maisha yako, liweze kuzalisha kitu kwenye maisha yako, ni lazima uweze kulisikia na kulifahamu na kulitii na kufata maelekezo ya lile neno. Ndipo unapofunga pamoja kuamini. Kuamini ni kisikizo cha kufunga pamoja, kwamba nimesikia, nimefahamu, nimetii, nimefuata maelekezo na nimeamini. Ninafunga pamoja. Kuamini iwe ndiye kifungo cha kufunga pamoja. Nguvu hii inatenda kazi ufalme wa Mungu na vile vile inafanya kazi katika ufalme wa Shetani. Mambo haya matano niliyokuambia. Lakini leo nataka nikuambie sana kuhusu kuamini katika upande wa Mungu. Iko nguvu kubwa unapolisikia neno na kulifahamu na kulitii, kisha kufata maelekezo ya lile neno jinsi linavyosema, kisha unaamini, ndipo muujiza utakapotokea, ndipo utakapoona baraka, ndipo utakapoona mafanikio yako. Hata kama ni mgonjwa, hata kama umedharauliwa, hata kama shetani amekukandamiza, ndipo utakapoona sasa kuondoka mahali, kwa sababu umesikia, umefahamu. Amen. Leloyo na lingine zonga pale. Umesikia? Umesikia? Leloyo na zingine zonga pale. Umesikia? Hapana, umesikia? Umesikia? Puh! Umesikia? Umefahamu? Kwa nini hujafahamu? Umri wa bunduki si wa mtu. Aya, sikoyo na lingine zonga pale. Tumesikia? Hatujafahamu. Yesu anataka tukisikia na tufahamu kile tulichokisikia. Anataka tukisikia, tukifahamu, tufate kutii. Utii ni tendo la kuchukua, kufata maelekezo, ni tendo la kufata maelekezo. Amen. Amen. Baba yangu mzazi alikuwa na nguvu sana, alikuwa mkulima, nami nimekuwa mkulima na mfugaji pia. Mchungaji alizungumza kwa habari ya kuchunga, nami nimechunga sana mbuzi, kondoo na ng'ombe, mpaka nyumbani wakaita wanyama wale wakizaa vizuri, wakasema waite kwa jina langu kwa sababu wanazaana sana, lakini sio wa kwangu, waite kwa jina langu kwa sababu wanazaa sana. Hizo ni lugha tu za imani katika mambo fulani fulani. Sasa baba yangu akawa na nguvu sana, alikuwa mkulima. Baada ya kutaka kuuza mazao, gari inapokuja anainua junia la mahindi analipakia ndani ya gari namna hii. Hizi ni nguvu za ugali, zilizokula ugali, zile tunazolia ugali, ni tofauti na nguvu iliyopo ndani ya neno la nani? La Mungu. Amen. Hebu ngoja kwanza tulisome neno la Mungu afu tuende huko mbele. Tutasoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 13. Tutakuwa hapo. Lakini zingatia mambo matano ambayo umeandika. Nitatembea pote, lakini usisahau mambo matano. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nisikieni nyote na mfahamu. Yesu anataka watu wasikie na wafahamu. Katika Marko, ile ni Marko ni 7:14. Nisikieni nyote na mfahamu. Yesu alitaka watu wakisikia na wafahamu. Amen. Ili nguvu ya neno itende kazi, lazima ya mambo matano ni ya msingi sana. Amen. Ngoja tusome kwanza sasa maandiko kisha twende zaidi. Biblia inasema katika kitabu kile cha Waebrania sura ile 4 mstari wa 12, maana neno la Mungu li hai. Hii ni sifa, neno la Mungu li hai. Hii ni sifa ya kwamba neno la Mungu ni kama mbegu iliyo hai. Ni kama mtu ambaye anachukua maharage au mahindi anapeleka shambani, anapeleka mbegu iliyo hai shambani, anaizika ardhini ili ipate kutoka ardhini imee, apate mazao mengi zaidi. Hii ni sifa. Sifa ya kwanza katika neno la Mungu kwamba neno la Mungu ni hai. Unapoliruhusu kuja kwenye maisha yako na kufungua moyo wako, linaanza kuumba ndani yako vile vilivyokuwa kinyume kwenye maisha yako, linaweka uzima mahali hapana uzima. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni hai. Kama kuna mtu nimekuwa ni mgonjwa, kuna mambo ya kukata tamaa, kuna mambo yaliyoleta uharibifu kwenye maisha yetu, neno la Mungu, sifa ya kwanza, hii ni sifa ya uhai.
Na pili, tena lina nguvu, tena la, hii ni sifa, tena lina nguvu. Nguvu ni sifa, nguvu ni sifa. Unaweza kukuta kuna gari imepaki mahali, watu wanaizunguka ile gari, wanasema hii gari ina nguvu sana, na wakati imesimama iko pale. Wanaitambua ile gari uweza wake, wanatambua nguvu zake. Unaweza kukuta ni pikipiki wamekaa pale, wanaizunguka, wanasema hii pikipiki ina nguvu sana, hii pikipiki ina nguvu sana, lakini imesimama, wanasema ina nguvu sana. Sasa hivyo vitu vyote vimeumbwa na wanadamu, na walipata wapi picha hizi? Lakini walipata tu ufahamu kutoka kwa Mungu. Mungu mwenye neno hili analotuambia neno lake li hai tena lina nguvu kuliko. Namba tatu, sifa ya tatu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Neno la Mungu sifa yake ya tatu, lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Zile panga za Wamasai haziwezi kuingia ndani, ziko panga za pande mbili hazifikii. Kuna viwembe vikali madukani haviwezi kufikia neno la Mungu. Neno la Mungu lina ukali wa kugawanyisha kila aina ya kitu kilicho kinyume kwenye mapenzi ya mtoto wake ndani yake. Sifa nyingine ya neno la Mungu, tena hii ni ya tano, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Sifa hii linachoma, maana yake ni moto. Unaijua sifa ya moto? Sifa ya moto unayayusha vyuma vizito, vyuma vyote tulivyo navyo, magari, mitambo mbalimbali. Sifa inayoyayusha ni moto. Mungu wetu ni moto ulao, moto ulao. Kwa hiyo sifa hii ni sifa yenye moto, la choma hata kugawanyisha na kuyeyusha. Kinachoweza kuyeyusha vitu vigumu ni moto peke yake. Sasa neno la Mungu ni moto. Unapoliruhusu kwenye maisha yako litabadilisha kitu kwenye maisha yako. Lakini tukiona kama kuna namba 6, na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Moyo wa nani? Wa mwanadamu. Amen. Ili neno la Mungu, mwandishi wa Waebrania anatuambia kwamba ni lina uwezo wa kugawanyisha viungo na mafuta na nafsi, kila kilichopo ndani yake lina uwezo wa kugawanyisha. Tena li jepesi. Hii sifa ni hatari mno. Neno la Mungu ni jepesi, sio zito kama watu wanavyolichukulia kwamba ni zito. Neno la Mungu ni jepesi kama utaamini, hata kama hujui kusoma A, E, I, O, U, lakini ukaambiwa, ukafundishwa, ukasikia, ukalitii na kulifahamu hili neno na kufuata maelekezo yake, litakuwa jepesi kwenye maisha yako na utaona muujiza ukitokea kwenye maisha yako. Hakuna muujiza mwingine ulio mkubwa kama wa kulitii neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu. Hakuna muujiza. Muujiza kwenye vitambaa na maji na chumvi haupo. Ni sarakasi tu za wenda wazimu. Kwa hiyo sifa hii tena li jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Moyo wako unalowaza, neno la Mungu lishatambua. Huyu Mungu neno lake linatambua kila kitu kwenye maisha yako. Neno lake ni jepesi kutambua. Yawezekana umekata tamaa, yawezekana ni mgonjwa, yawezekana umenolewa na ndoto mbaya, yawezekana shetani amekuwa kukandamiza. Inahitaji kusikia, inahitaji kufahamu, inahitaji kutii, inahitaji kufuata maelekezo, inahitaji kuamini. Amen. Na hii italeta muujiza. Mstari wa 13 unatuambia hivi: wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Ni nini kinaweza kukaa mbele za Mungu ambacho hakionekani? Kuna vidudu vidogo sana kwenye kuku vinaitwa utitiri. Ni vidogo mno, havionekani kwa macho haraka haraka, mpaka ukifanya hivi unasikia vinatembea, unafanya hivi unasikia vitu vinakutembelea. Mnavijua hivyo eh? Vinaitwa utitiri. Sasa vile pamoja ni vidogo, lakini bado Mungu mbele zake viko uchi, vinaonekana, viko wazi mbele ya macho ya Mungu. Hakuna kilichojificha. Mapepo, magonjwa na kila aina ya nuksi haziwezi kujificha mbele ya neno la Bwana. Neno la Bwana lina uwezo wa kufungua shida. Sema shida, shida, shida. Watu wengi tumekataa mambo matano.
Ikiwa katika ufalme wa giza mambo matano yamezingatiwa sana kupita unavyodhania. Nitakwambia mambo machache mchana wa leo ili ujue ya kwamba shetani anao watu na anawatumia gizani, na wewe unakuwa umemwamini Yesu na unasema nataka kwenda mbinguni, lakini bado unaenda kama vile hutaki, unaenda kwa kulegalega. Labda hapa usiwepo, lakini nataka nikwambie kama umemwamini Yesu, simama imara. Mambo matano hayaji kupitia kinywa cha mbuzi wala kwenye miti. Hapana. Mungu tangu Yesu alipoondoka ulimwenguni alichagua mitume 12 akawaachia maagizo. Alipowachagua mitume 12 akawaachia maagizo. Baada ya mitume wetu wamepita, Biblia inaendelea, bado anaita Mungu, bado anaita mpaka leo. Leo hii anaita wachungaji, anaita mitume, manabii, wainjilisti, anaita katika kanisa, anatuita sisi katika ukoo, mimi na wewe kama washirika tuweze kuambia wengine habari njema. Bado anaita hata leo, bado anaita tukae mbele zake tumwabudu. Kwa hivyo Mungu anaita wachungaji, ameita walimu, ameita wainjilisti, ameita manabii, mitume, wote ameita. Sasa tangu Yesu kuondoka, ameacha kazi mikononi mwa watu wanaendelea kuitumikia. Ndio maana leo tuna mchungaji hapa, yupo hapa, amen, yupo hapa mchungaji, kwa sababu ili aweze kutumika, akutumikie wewe, amen. Na mimi nimekuja leo, asubuhi ya leo nimekaribishwa nikutumikie hapa, ninakutumikia muda mfupi nitakuacha, lakini yupo baba ambaye Mungu amemwita, amemwamini na amempa kazi. Kwa hiyo kama Mungu amemwita mchungaji na ndani ya mchungaji Mungu amemwamini, Mungu ameweka kila kitu kwa mchungaji ili wewe upate kupokea. Kwa hivyo utakapokataa kupokea neno kutoka kwenye kinywa cha mchungaji, umepishana na Mungu asilimia mamilioni, sio mia. Mimi nasema asilimia milioni. Kwa nini? Kinywa cha mchungaji ni kinywa cha Mungu. Kinywa cha mchungaji ni kinywa cha Mungu asilimia mamilioni, nataka nikwambie. Na kinywa cha mganga wa kienyeji au chifu babu wa mila ni kinywa cha shetani katika ufalme wa giza kule nje. Utanielewa tu kidogo, bado tunaenda, utanielewa dakika chache. Amen. Kwa nini nasema kinywa cha mchungaji ni kinywa cha Mungu asilimia 100? Mchungaji ameitwa na Mungu na anatambua anachokifanya sahihi. Ndio maana wakati mwingine atakesha usiku, wakati mwingine atafunga. Hakuna mtu anakuja kumwambia mchungaji leo funga, hata mke wake hawezi kumwambia, kwa sababu mimi nazungumza ni mchungaji, hata mama mchungaji hawezi kuniambia mchungaji funga leo, lakini nitasikia leo funga kwa ajili ya kanisa, leo funga kwa ajili ya hili ardhi yetu hapa, funga kwa ajili ya taifa hili, funga kwa ajili ya mitaa yetu. Kwa nini? Kuna siku moja ilifika nikajiuliza, nikamuuliza Mungu, kwani Mungu, mimi si nilikuwa nafanya kazi kama watu wengine? Nilikuwa naweza kufanya kazi ngumu na nyepesi pia, na biashara nilikuwa naweza kufanya. Kwa nini ulinifanyisha mimi nitoke kule nianze kukutumikia hivi? Baada ya kuona mhoji hivyo, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia mimi nimekuita, endelea kusimama tu, hata kama unapitia changamoto ya njaa, hata kama unapitia mambo magumu, endelea kunitumikia. Hapo nikaendelea kujitambua. Aha. Kwa nini nazungumza kinywa cha mchungaji ni kinywa cha Mungu asilimia 100? Ndani yake Mungu anapitisha hazina zake. Amen. Anapitisha hazina zake. Ukikataa neno la kuhani wako au la mchungaji atakalolisema, atakapokuambia fanya hivi, twende fanya hivi, au fanya, umepishana na Mungu. Kuna mtu anasema mchungaji anipeleki mbinguni, mama mchungaji anipeleki mbinguni, mshirika mwenzangu anipeleki mbinguni, wala shemasi wala mzee wa kanisa anipeleki mbinguni. Hapana, hapana. Wewe ni fundi, ukitaka kusafiri, wewe ni fundi mzuri, unachagua magari mazuri yenye historia nzuri ili uweze kupanda, uweze kufika salama, si ndio? Si ndio? Sasa ndivyo vile vile Mungu ametupa baba, baba ambaye anasimama kutuongoza, na ukikataa kutii neno kutoka kwenye kinywa chake, narudia tena, kanisa la Tanzania, nazungumza na kanisa la Tanzania, sizungumze na wewe peke yako, kanisa la Tanzania au dunia, kanisa limekataa kumfuata Mungu na likiwa na mambo mengi zaidi, limekataa kutulia katika nguvu ya neno la Mungu, na anataka neno likija lije kwa njia fulani, neno litakuja kwa mchungaji. Amen, nisikilize vizuri, nina ujumbe huu kwa ajili ya ulimwengu mzima. Nimetoka pale gizani, shetani alinipitisha pakubwa, na nilijifunza sana kuhusu upande wa giza, na nimejifunza sana kuhusu kanisa la Mungu. Inahitajika sana mambo haya matano ya msingi ili uweze kuinuka na uende kuwa mtu mzuri katika ufalme wa Kristo. Inahitajika mambo matano ya msingi sana, haihitaji mambo mengi sana. Hata kama hujui kusoma, umemwamini Yesu, kaa chini ya mchungaji. Amen. Tusome katika Isaya 44 Tuthibitishe kweli mchungaji ni kinywa cha Mungu. Tusome 44 mstari kuanzia wa 26 mpaka ule wa 28, ndio kwenye pointi yangu ya msingi. Twende pale. Nguvu ya neno. Usisahau ujumbe wetu ni nguvu ya neno. Tunazungumzia nguvu ya neno. Sikiliza katika maandiko haya, Isaya 44 mstari wa 26 mpaka wa 27 na wa 28. Biblia inasema hivi. Kumbuka nabii Isaya katika manabii wakubwa wa taifa la Israeli, Bwana alimpa ujumbe mwingi kama tulivyosikia hata asubuhi katika somo la kwanza. Yeye amekuwa ni mtangulizi wa njia kwamba Kristo atakuja hivi na vile. Bado hapa anazidi kutupa ujumbe kwa habari ya nini maana ya mchungaji. Kweli Yesu alikuja kama mchungaji mkuu, mchungaji wa watu ambao walikuwa wamepotea katika dhambi, na kama mchungaji wa kondoo. Kama vile vile alivyokuwa mchungaji wa Israeli, ndivyo Yesu alikuja kama mchungaji kwa ajili ya kazi yake ya ufalme. Hebu tuangalie maneno haya. Nabii Isaya anaandika hivi: nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu, niwaambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, naam, nami nitapainua mahali pake palipobomoka. Mstari wa 6, Bwana anaanza kusema kwenye cha nabii, anaachilia ujumbe, anasema nilithibitishaye neno la mtumishi wangu. Bwana ndiye alithibitishaye neno la mtumishi wake kwamba atakapo ya, anasema na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wake. Ndiye anayeweza kuyafikisha mashauri kwa wajumbe. Mashauri, neno lake kufika kwako litapita kwa kinywa cha mjumbe. Amen, ambaye ni mchungaji. Na anaposema kwamba nitaunena Yerusalemu, kwamba Yerusalemu utajengwa. Ngoja nirudie mstari. Niwaambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitainua mahali pake palipobomoka. Yerusalemu ni mji ambao ulikuwa umepitia misukosuko na hali mbaya, mji ulikuwa umeharibiwa na umekaa katika hali ya magofu. Ndipo Bwana anatumia tena unabii huu kwamba anataka kumuinua mtu ambaye ataenda kusimamisha tena Yerusalemu, mji wengwe tena na watu waweze kukalia. Amen. Nilithibitishaye, na niende mstari ule wa 27. Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, nimwambiaye, mstari wa 20, ngoja nimerukia hiyo, sorry. Nisome wa 27 kwanza. Niviambiaye vilindi kauka, nami nitavikausha mito yako. Kwamba yeye ndiye Bwana atakayeviambia vile vilindi vya maji kauka, na mito kauka, itakauka. Kwamba neno la Bwana atasema maji kauka, mito kauka, itakauka. Na kama ndivyo vile vile Bwana ulituma neno lake kusema kama kuna magonjwa tulia, hilo neno litakuja kwa mjumbe wake. Utakapokuwa unasikia sauti, kujua ni sauti gani inazungumza sahihi. Utakaposikia na kufahamu na kutii, kufuata maelekezo, kisha kuamini, ndipo utaona muujiza wako. 27, 28. Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atautenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wake utawekwa. Unaona, pointi yangu ilikuwa sana mstari wa 28, kwamba ndiye atakaye, yeye anasema ndiye amwambiaye Koreshi mchungaji wangu. Koreshi ni mchungaji wa Bwana. Huyu alikuwa Koreshi Mwajemi ambaye alisimama tena kupainua mahali palipoharibika. Bwana alimtumia Koreshi kwa mahali pake. Mungu anaweza akakutumia wewe, anataka kutumia, kwa sababu ndani ya neno lake kuna nguvu ya kutumika. Kwa hiyo mchungaji amewekwa kwa ajili ya kukuambia, kama utakubali kusikia, utafahamu na utatii kufuata maelekezo, ndipo lazima utaona muujiza. Sio kila wakati lazima weke mkono juu yako, hapana. Utakapotii, amesema njoo ufanye hivi, kuja kwenye ibada na katikati, utakapokuja ndipo utaona muujiza. Sio kila kitu lazima weke mikono. Utakapotii kufuata maelekezo, kuyafanya yale ambayo amekusudia na amenena kwamba fanya hivi, ukifuata itakuwa salama. Watu wengi wamekataa kusikia na kufahamu. Hata kama watasikia kufahamu, anaweka pembeni, anafahamu, anaacha kutii, anatii, anaacha kufuata maelekezo, na hapo hauwezi ukatokea muujiza wote, huwezi ukadharau muujiza wote. Hata kama ni mgonjwa, hata kama unahitaji baraka za Mungu, haziwezi kuja kwako.
Kuna wakati unatakiwa tufike kulitii neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni jepesi kutambua mawazo ya Mungu, kwa sababu ni jepesi, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, tena la choma kugawanya mafuta na nafsi na viungo vilivyo ndani mwake. Maana yake lina uwezo wa kutambua magonjwa, nuksi, mikosi, mapepo na kila aina ya magonjwa na kila aina ya ndoto mbaya, ikapembua na kila tabia ikaweka pembeni. Kwa sababu gani? Ni jepesi, ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wa mwanadamu, maana hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele ya neno la Mungu. Majini yako wazi, wachawi wako wazi, Mungu anajua, na kila aina ya magonjwa yako wazi, Mungu anajua. Waamini tu utauona mkono wa Mungu, maana uwezo wa Mungu uko hapa mahali hapa sahihi, upo hapa sahihi, natembea, yupo mwenye uwezo, na utukufu wa Mungu ni mwingi katika nyumba hii, upo hapa sahihi. Nahitaji ufungue macho yako ya roho uweze kusikia, masikio ya mwili na macho ya roho yafunguke. Amen. Kwa hiyo anamwambia, tamwambia mtumishi wangu Koreshi ataunena, mchungaji wangu ataunena, Yerusalemu utajengwa na utakaliwa tena. Sio Koreshi alianza kupaza mbiu kukusanya watu kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kutii yale maelekezo yake, ili kujenga tena hekalu ya Yerusalemu, ili waende tena kuabudu. Ndivyo ilivyo kuhani aliyopo madhabahuni leo, bado anasimama kama mchungaji, ni mchungaji wa Bwana. Ndivyo nataka nikwambie mchana wa leo, tii kila uamriwacho na watu. Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13, tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Amen. Tunatii watu kwa ajili ya Bwana. Iwe mchungaji kasema, mzee wa kanisa kasema, shemasi kasema, rafiki yako kasema, amekwambia twende tufanye maombi. Tii, ukitii sauti yake utakwenda kupanda viwango vya juu kwa maombi. Mchungaji kasema tufunge sasa, tufanye maombi kwa ajili ya shida yako hii, ili yaweze kuondoka haya magonjwa kwako. Unasema mimi hapana, mimi hapana. Unasema nitaenda kufunga, lakini ukifika kule unaingia katika hali ya kutokuwa mtii. Huwezi kutokea muujiza kwenye maisha yako. Mchungaji anasema kwa hii shida inabidi sasa tuombe siku 3 kavu au tuombe siku 2. Unasema hii hapana, mimi sitaweza, mchungaji aniombee tu. Mchungaji ameona na amepewa maelekezo. Kumbuka yeye yupo hapa kwa ajili yako. Mchungaji, mtu yote anaposimama mbele yako, Mungu amemwamini kwa wakati huo kwa ajili yako. Amen. Nisikilize. Sikiliza. Biblia inasema katika Petro ile wa kwanza 2:13. Biblia inaandika namna hii. Kwa nini tunapaswa kulitii neno? Nataka tulitii neno kwa sababu gani? Kwa nini nguvu ya neno? Kabla sijasoma ile andiko kwanza nikuonyeshe. Naomba kijana mmoja uje hapa, njoo rafiki yangu. Nataka kwanza uone jinsi Mungu anavyoweza kulituma neno lake, na ndivyo ambavyo kulituma neno lake kuja ili kuwaponya watu wake. Njoo hapa hapa. Mungu analituma neno lake. Nataka nikuonyeshe jinsi neno la Mungu linavyotenda kazi kwenye maisha yako unapokubali kulisikia, kulifahamu, kulitii, kisha kufuata maelekezo na kuliamini, ndipo utaona muujiza. Sikiliza, kijana huyu nataka nimtume, nenda pale nyuma kanichukulie kiti kimoja ukilete hapa. Hivi ndivyo Mungu ulituma neno lake. Mimi sijaenda, lakini neno linafanyaje? Neno linafanyaje? Ndivyo Mungu anavyolituma neno lake. Analituma neno lake kwenda kutekeleza mapenzi yake. Ina maana amesikia na ameenda, kwa sababu lile neno amelisikia, amelifahamu na amelitii, amefuata maelekezo. Neno alijaleta? Neno si limeleta? Hebu kinue juu, si ameleta? Je, asingesikia angeenda? Asingefahamu? Asingepata maelekezo? Asingerudi hapa? Kwa sababu ya hivi, hapo ndipo mwanzo wa neno linapoanza kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Amen. Yesu Kristo ni neno la uzima kwenye maisha yako. Mungu akubariki. Asante. Kwa hiyo ipo nguvu ndani ya neno unapolisikia na kulifahamu kisha kulitii, kufuata maelekezo ya lile neno linavyosema na kuamini, ndipo utaona muujiza wake. Nikasema baba yangu alikuwa na nguvu sana za kuinua vitu vizito, lakini nguvu za kulia ugali.
Nguvu ya neno la Mungu ni zaidi ya nguvu hizi za kulia ugali. Inawezekana una nguvu za kufanya vitu vizito, nguvu ya kukasirika, nguvu ya kugombana, nguvu ya kusema sana, lakini ndani ya neno la Mungu kuna nguvu iletayo uzima, kuna nguvu iletayo amani, iletayo ubora na usawa kwenye maisha yetu. Ndani ya nguvu ya neno la Mungu. Neno la Mungu lilinitoa mahali pabaya mno, lilinitoa mahali pabaya mno. Kama si neno la Mungu, ingekuwa rais wa nchi angesema pigeni risasi mkaue. Lakini Mungu wa huruma, ndio maana nampenda Yesu, ni mwaminifu, anakupenda. Mpende sana Yesu. Biblia inasema tiini kila kiambiwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Leo watu wengi sio watiifu. Baba amesema mwanangu, nenda shuleni, nenda ukazingatie masomo, takulipia na hata na takulipia na masomo ya ziada. Utakuta mwanafunzi ameenda shuleni, fika shuleni michezo mingi, mwalimu anafundisha,